Ambao mnanitizama leo, nimetembelea huyu dada. Najua wengi mnauliza nini na hapa na hapa. Hizi vitu ni vingi. Yes. So leo nimetembelea hawa watoto. Nataka uanze hapa fresh.
Haya.
Yes.
In 3, 2, 1.
Nataka kuambia wazazi haswa kina mama wetu wa jamii ya Wasomali, jamii ya Waborana na jamii ambao watoto wao ni wa Kiislamu, kwamba kuna wale watu wana misuse culture na kuoa watoto wadogo. Huyu ni yule mtoto ambaye nilimrescue kutoka kwa ule mzee ambaye alikuwa amemuoa for almost 50 years, na huyu ni mtoto ambaye alikuwa 14 years. Wengi ambao ni kutoka kwa hiyo jamii yao walinikashifu wakisema kwamba I'm being too much, huyo mzee alikuwa sawa. Na juzi juzi nimeona huyo mzee ametoka gerezani, yani ameachiliwa, na already kuna evidence kwamba alikuwa ameoa mtoto mdogo, amedefile mtoto mdogo na ameumiza mtoto mdogo. Na pia wengi wamekuwa wakiniuliza nilienda wapi, yaani huyu mtoto alienda wapi? So leo nimemtembelea, nataka tujue anaendelea aje. Huyu ni yule interpreter wake, lakini saizi anajua Kiswahili. Mami, how are you? Hebu ongea sasa kwa sauti nikusikie leo. Acha hii ni mic nimemwekea hapa. Nataka nisikie sauti yako. Unaweza ongea? Ama inakuzuia kuongea? Acha ni mic hapa. Ongea basi, inua tu juu hivi ongea. Ongea kwa sauti.
Haiko sawa. Haiko sawa. Kutoka kutoka mzuri nyumbani kutoka mzuri
Unaendelea aje?
Haiko poa. Iko sawa.
Ushajua Kiswahili? Umeenda shule? Unaendanga tuition? Sasa mahali wako siwezi kuambia ni safe house. We don't give details especially for this watoto ambao walidhulumiwa. Nimewatembelea niwapatie brief. I know many people have been asking you mtoto alienda wapi. Ako sawa na ako healthy. Unataka kwenda nyumbani? Hapo uko sawa? Ataki kuenda nyumbani. Watu wangapi wako hapo niongee na ndugu?
1800.
So our daughter, she's doing well. She's only 14 years old. Alikuwa ameolewa. She had been married to a man who was almost 56 years, according to the daughter who called me on behalf of that man. That is the dad to that girl, and he was 56 years old. So ukiangalia mtoto ako sawa, ako hapa kwa home na rafiki yake ndio dada, habari yako? Rafiki yako anaendelea aje sasa?
Poa. Ako poa.
Ako poa?
Yeah.
Ako fiti? Saizi at least mko safe.
Yeah.
Hapa iko poa kuliko huko nje, si ndio?
Yes.
So I just visited them niwapatie brief because many have been asking. Ule mzee nilimuona ametoka anacheka, amechukuliwa video akicheka akiwa amefurahia. So ombi langu, kuna watoto wawili waliobakwa, wale watoto waliobakwa pale Eastleigh. Mama yao pia akabakwa na mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa aliweza kubaka watoto wawili pale Eastleigh. Naambiwa mmoja ni wa miaka 9 na mtoto ako na mimba ya miezi karibu 3, na pia mama ako na mimba ya miezi 8, na wote walibakwa na mwalimu wa madarasa. Na huyo mwalimu wa madarasa alipojua atajulikana, akaoa mama ya wao watoto ndiye aendelee kubaka hao watoto na ndiye azishikwe. So wamekuwa wakini reach out wakiniambia nifuatilie hiyo kesi, lakini mama hajui Kiswahili vizuri, na wale ambao wako na yeye wanatishiwa ati mbona wameambia Mosiria. Acheni kutishiwa kina mama, protect your children. We have safe house, wale watoto wamebakwa, reach out. Mabwana zenu kama ndio wamefanya hiyo, ama ni ex husband, ama ni stepfather, ama ni jirani, ama ni mwalimu fulani, ama ni hata wa madarasa kama wale alibaka wale watoto, Na hata hiyo ni kesi kama ya tatu saizi napokea ya mwalimu wa madarasa kudhulumu watoto. Mbona kina mama mnanyamaza? Usiseme kwamba mila na dini haikuruhusu, ila hali watoto wanazidi kuumia na wewe mwenyewe unazidi kuumia. So ombi langu ni kwamba we protect our children. We protect our children. That's my humble appeal to the Kenyans, and also I'll share the M-Pesa number for those who would like to support this young girl, ili tuweze kumsupport. Watu wangapi wako hapo?
1500.
Yeah, waambie share live, share hiyo live iweze kufikia ndugu zangu wa Kiislamu, najua mtasupport huyu mtoto. Huyu ni yule mtoto, wacha niwape brief. Huyu ni yule mtoto ambaye niliweza kumrescue. Yule ambaye niliweza kumrescue alikuwa amebakwa. Hebu anza hivi fresh.
Ndio hiyo.
Yes, for those who are watching me today in the evening, I visited this young girl. Huyu ni yule mtoto ambaye nilimrescue pale Kasarani, pale kwa petrol station. Mahali alikuwa ananyanyaswa na baba jizee wa 56 years. Huyu mzee alikuwa ameoa huyu mtoto kama bibi yake. Wengi ambao wanatoka jamii moja na huyo mzee walinikashifu wakisema kwamba dini yao na mila inaruhusu wamuoe. Aswa si dini, mila yao inaruhusu wao kuoa watoto wa miaka 9, hata huyu ni mkubwa wa miaka 14. Mzee alikuwa ameforge birth certificate. Mama huyu mtoto ako Ethiopia, wazazi wake hawako Kenya. Huyo mzee alimuitisha akaletewa pale. Ilikuwa ni Mandera ama ni wapi? Mandera. Alimchukua Mandera akakuja akamuuzia huyo mtu. Mtoto alikuwa analia usiku, analia usiku akidhulumiwa na huyo kizee. Na ni juzi tu huyu mtu baada ya kushikwa kuna evidence. Kuna evidence ya kuonyesha kwamba huyu mzee amembaka mtoto. Kulikuwa mpaka na evidence. But still I'm wondering, wait, focus. I'm still wondering why was this person released from custody? Hata kama sheria inasema kwamba kuna right ya kupewa cash bail ama bond ama kuachiliwa, but hii kitu iko na evidence kwamba alimbaka huyu mtoto akamuoa mtoto mdogo, amemdhulumu, kuna witness, tulikuwa pale, tulimshika wakiwa mtoto alikuwa analia akiteseka kupitia mateso ya huyo mzee, lakini ameachiliwa. Nashindwa. Kitambo ndio sheria ilikuwa inafanya kazi, siku hizi haifanyi. Koti zetu, mbona mtu ambaye ameadhiri mtoto mpaka evidence iko bado aliachiliwa? We really need to ask ourselves this question. Why is it that this person is out there walking freely? No action has been taken against this person. Nothing has been done as apart from ameachiliwa, ako tu hapo, aliachiliwa na cash bail. So how safe is this child? Na huyo mtu ako huku nje. Why should we hide someone here? Tumemficha kwa safe house kwa sababu ya mtu kama huyo ako free. Eh? How many children are suffering out there in the hands of such people? Ni juzi tu nilipata complaint ya mwalimu wa madarasa amembaka mtoto wa miaka 8 pale Mlolongo, na huyo mwalimu alitoroka hajashikwa. Na nikapata pia kesi nyingine kama hiyo pale Mathare, na huyo mzee alimbaka mtoto wa miaka 5 na hakushikwa tu, anatembea. Huyo ni mtoto wa miaka 14 alikuwa ameolewa na jizee wa miaka 56 plus. Mzee ambaye ameforge mpaka birth certificate anasema huyu ni mtoto wake. Mtoto alikuwa analia usiku wote kwa kudhulumiwa, na bado amepewa cash bill na ripoti ya hospitali inaonyesha kwamba alimbaka. Does it mean that our laws apply to those who have no money, but someone who has money will always find his way out? Does it mean this law is only for the poor people? The rich people will always buy their way out. So my appeal is all rape victims wakuwe protected, na all the rapists, those who defile our children, where we have evidence, proof beyond reasonable doubt, should be denied bail, should just be allowed to rot in jail so that we continue protecting our children. Because this case had evidence that is tangible, in black and white. How they got out is what I'm wondering. How they managed to get out is what I'm still wondering. And I'm still asking myself questions.
How did this one happen? Eh? Mzee alionekana kwenye video akicheka. Anacheka na huko nje amechukuliwa video anacheka. Na mtoto ndio hapa bado ako kwa safe house. Tukiendelea kufuata justice, wanafaa kurudi next, I'm told on date 12, 14. Wanafaa kurudi date 12, but still I'm wondering, how is our criminal justice working? You know, this is something I've been talking about. Police are doing good work. The problem is orders from above. And I continue to insist this. Askari wanafanya kazi, lakini shida ambayo inafanya askari kazi yao iwe ngumu, askari mdogo akishika mwizi, simu inatoka juu kwamba achilie, huyo ni wa mdosi. Kuna mdosi fulani anataka tumsaidie, mtu anaachiliwa. Askari sasa anasema kwa sababu hao wadosi pia wakisema waachiliwe wanapewa pesa, wacha hata sisi tukule hii hawa, kwa sababu hata ukimpeleka ndani bado ataachiliwa tu na wadosi wenye wako juu, watapiga simu. That's the problem we are facing. Police are not bad people. Police are good people. The only problem
Kuna mtu anashinda akicall hapo.
unabani nini? Ungeweka flight mode.
Ndio nilikuwa nataka niweke flight mode.
So ile namba yenye tulimsupport mtoto naye iko wapi niwapatie alafu tumalize hii. Madam? Ha? Ile namba tulimsupport nayo watu wanaweza mtumia na kitu ama nitarun hii story niweke kwa wall yangu with the number.
Kuna wenye wanauliza what is happening kama wamejoin right now, so you can share an update.
Wana wamejoin sahi?
There are some there that are joining wanauliza what is happening.
Yes, wale wamejoin sahi. For those who are watching me to Kwa wale ambao mnanitizama, huyu ni ule mtoto ambaye niliweza kumrescue mwenye alikuwa amebakwa. Ule alikuwa ameolewa na mzae, mzee wa almost 56 years old. Alikuwa ni mzee ambaye anakaa babake. Na niliweza kumrescue ile kesi ambayo niliweza kurescue mtoto wa 14 years, ako safe kwa safe house. Na leo nimemtembelea niweze kuwapatia brief na pia tuone vile tunaweza msupport wale wanaweza taka kumsupport mtoto. Sasa hivi anaenda at least tuition. Ni mtoto wa miaka 14, alikuwa ameolewa na mzee wa 56 years. Kilichonishangaza or what annoyed me is that the person ambaye alikuwa amedhulumu mtoto niliona ameachiliwa ako nje. Ameachiliwa ako nje, ana walk freely. That's when I asked myself, is this law?
Bado imekataa. Hii yangu imerudi.
Bado.
Acha niweke Facebook.
Oh, iko chini. Imerudi.
Bado kuna najaribu kuweka sticker niweke hii number but it's not coming up.
Acha nasomea namba.
7 07
Iko nini?
07
Kwa wale ambao mnanitizama, huyu ni ule mtoto ambaye tulimrescue. Alikuwa ameolewa na mzee wa almost 56 years. She had been illegally married to an old man, and she was really suffering in that home. They were staying in a petrol station in a makeshift house, whereby the gentleman was working as a security officer and the family lived in Rongai. So we went and rescued this young girl. The daughter to that man called, and she was so shocked, and she told us that the father had left the mom and they have a family and they have the kids. According to the age assessment,
Imerudi, give us the number.
this young girl, we want to support her. I have visited her. Her number is 0715. The number of the home here is 0715 44 60 06. 0715 44 60 06. We can support her. We can contribute whatever little you have.
07.
07 15 44 60 06. Akiendelea na kesi tunamprotect.
Ili asiweze ku mbaya huku chini. Mwalimu wa madarasa ama si kuna wifi? Hebu enda connect wifi.
Hapa kunayo.
Enda kuweke wifi.
Hapa kunayo.
Password ni?
Inaitwa Forest.
Ndio kwa wifi password. Niko karibu kutoka huko hajapatana. Wacha niangalie namba.
Iko.
Hapo hebu mwambie akwambie estate hii nyumba venye inaitwa niende huko. Unitumie location chini. Mbona unaweka vidole hapa juu? So I think umefill your number. What you do, acha tumalize ni post hii video kwa Facebook niambie watu. Yes, I want to end this live. Naenda kumeet yule mama mwenye watoto wake wawili wamedhulumiwa and I'm happy it's within this area. Mahali amejificha, mwenye watoto wake wawili walidhulumiwa na mama mwenyewe akadhulumiwa na huyo mwalimu wa madarasa. Amempa mimba ya miezi 8 na mtoto amepewa mimba ya miezi 3. Nataka kwenda nifuatilie kesi nipate facts on the ground na tujue kama huyo mtu alichukuliwa hatua, kwa sababu mama amejificha. Mama amejificha kwa kuogopa huyo mtu ambaye alimpakia mtoto. So ndio nataka kwenda nionane na yeye, nifuatilie tuhakikishe kwamba justice imekuwa sawa. Kwa hiyo tuenda hapo. End. So nitawabrief hiyo story na few.